Tokea Chanika nyumbani kwao na Emmanuel Waitara, miongoni mwa askari wanne ambao walipoteza maisha siku ya juzi, miongoni mwao ni Emmanuel Waitara, na hapa nilipo ni nyumbani kwao Chanika ulipo msiba. Nimekuja hapa kuongea na familia ya Emmanuel Waitara kuweza kuona hali ikoje hapa, kuongea na baba na baadhi ya ndugu wengine, lakini pia unaelewa ni msiba ambao umegusa watu wengi, familia, lakini pia hata Tanzania, hasa ukizingatia Emmanuel alikuwa ni askari ambaye anafanya kazi yake vizuri, na kwa bahati mbaya ndio hivyo imetokea amepoteza maisha. Kiukweli ni msiba ambao kwa asilimia kubwa ukiona umegusa watu sana. Kwa hiyo nikaona pia ni vizuri nifike huku nyumbani kwao Chanika kuweza kufahamu pengine utaratibu ukoje, mazishi yatakuwaje, yatafanyika lini, lakini pia na vingi utafahamu kutoka kwenye familia hii. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco na salia hapa hapa.